Na kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Jukwaa la uchumi na biashara la BRICS la zindua mwongozo mpya wa kuimarisha ushirikiano wa biashara. Maonyesho ya Canton yavutia wanunuzi wa kimataifa, yachochea utalii Guangzhou. Na mabalozi wa Afrika wakaribisha sera ya China ya ushuru wa sifuri. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa. Na jukwaa la uchumi na biashara la BRICS limezindua mwongozo mpya wa kuimarisha ushirikiano wa biashara na ulinganifu wa viwango kati ya nchi wanachama. Mwongozo huo unalenga kurahisisha biashara ya kuvuka mipaka na kupunguza vikwazo vinavyotokana na tofauti za viwango. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Jukwaa la uchumi na biashara ya nchi wanachama wa BRICS limefanyika Beijing na kuzindua mwongozo mpya unaolenga kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na uangalifu wa viwango kati ya nchi wanachama. Mwongozo huo unaoitwa Mwongozo wa Maendeleo ya Biashara na Ushirikiano wa Viwango wa BRICS unakusanya na kuratibu taarifa muhimu kuhusu biashara na viwango vya kitaifa kutoka nchi wanachama. Kama nyenzo ya vitendo, unalenga kuboresha uratibu wa mifumo kwa kutoa mwongozo wa kusaidia kuoanisha viwango na kurahisisha biashara ya kuvuka mipaka.
It helps align divergent national standards, reducing frictions, which especially important for small and middle-sized enterprises.
I think this release of this book is of great significance to all the BRICS and BRICS Plus countries.
Aidha, unatarajiwa kusaidia nchi za BRICS kupunguza gharama za kupata taarifa, kukabiliana na hatari za uzingatiaji wa kanuni, kuimarisha uwezo wa kushughulikia vikwazo vya kiufundi kati ya biashara na kuongezea ushiriki wao katika ushirikiano wa kimataifa wa kiuchumi pamoja na uwekaji wa viwango. BRICS ilianzishwa mwaka 2009 na Brazil, Russia, India na China, huku Afrika Kusini ikijiunga mwaka 2010 na sasa imekuwa ni jukwaa lenye ushawishi mkubwa wa ushirikiano wa kimataifa miongoni mwa mataifa yenye uchumi unaochipuka.
Maonyesho ya 139 ya biashara ya kimataifa ya China maarufu kama Canton Fair yanayoendelea katika jiji la Guangzhou kusini mwa China yamevutia idadi kubwa ya wanunuzi kutoka mataifa mbalimbali. Nilifuatilia basi maonyesho hayo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Maonyesho haya yanafanyika kuanzia Aprili 15 hadi Mei 5 kwa awamu tatu, huku awamu ya pili, yaani kuanzia Aprili 23 hadi 27, ikijikita katika vifaa vya ujenzi, samani, bidhaa za nyumbani na mapambo. Baada ya shughuli za kibiashara, wanunuzi wa kimataifa wamekuwa wakitembelea Canton Tower na kupanda gurudumu lake la juu la mita 460 ili kushuhudia mandhari ya kuvutia ya jiji.
And I'm here with a group of 167 people. They are from 12 countries in South America. Not only do the business, we do 5 days Canton Fair and then 2 days going around and seeing the city, the Chinese culture, the food.
Katika kuboresha huduma kwa wageni wa kimataifa, Canton Tower imeanzisha vifaa vya tafsiri na maonyesho ya kitamaduni ya kisasa, ikiwemo tamasha la muziki linalowachanganya wanamuziki na roboti wenye ustadi mkubwa. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, hamasa ya kutafuta Guangzhou kama kivutio cha utalii imeongezeka kwa asilimia 116. Vivutio kama Canton Tower na safari za mashua katika mto Pearl vinaendelea kuvutia wageni wengi.
I love the lights of the city. It was very, very great. I love the river with the ships. I didn't expect that this city was so modern. It's very futurist.
Ongezeko la wageni limechochea pia matumizi katika maduka makubwa ya jiji ambapo vipodozi, mavazi ya michezo na vifaa vya nyumbani vinanunuliwa kwa wingi. Ili kunufaika na wimbi hili, baadhi ya maduka yameanzisha kampeni ya mwezi wa punguzo kwa wageni, ikitoa ofa maalum kwa washiriki wa maonyesho yanayoonyesha vitambulisho rasmi. Mabalozi wa Afrika nchini China wameeleza kuunga mkono sera ya China ya kutoza ushuru wa sifuri kwa nchi 53 za Afrika zilizo na uhusiano wa kidiplomasia na China, wakitarajia kuwa italeta fursa mpya za maendeleo kwa bara hilo. Hamis Darwish anaripoti zaidi.
Mnamo Septemba 2024, Rais wa China Xi Jinping alisema katika hotuba yake kuu kwenye hafla ya ufunguzi wa mkutano wa kilele wa Beijing wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika, yaani FOCAC, kwamba China imeamua kutoa ushuru kwa nchi zote zilizoendelea kwa kiwango cha chini zilizo na uhusiano wa kidiplomasia na China, ikiwemo nchi 33 za Afrika kwa asilimia 100 ya mistari ya ushuru. Mnamo Juni 2025, Xi alisema katika barua yake ya pongezi kwa mkutano wa mawaziri wa waratibu wa utekelezaji wa hatua za ufuatiliaji za FOCAC kwamba China iko tayari kujadiliana na kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya China na Afrika kwa maendeleo ya pamoja ili kutekeleza ushuru wa sifuri kwa asilimia 100 ya mistari ya ushuru kwa nchi 53 za Afrika zilizo na uhusiano wa kidiplomasia na China. Kuanzia tarehe mosi Mei mwaka huu, ushuru wa sifuri kwa bidhaa kutoka nchi hizo 53 za Afrika utaanza kutumika.
In 2024, there was the summit here, and President Xi Jinping outlined 10 priority areas for support. And one of them is the zero tariff for goods from Africa that is coming into force on the 1st of May this year. That is significant because it's going to be a win-win partnership for Africa. I think it's a very important opportunity for Africa. China is the biggest market in the world, very lucrative market, very vibrant. And to be able to access that market, I think is going to be extremely important for our industrialization in Africa, for our modernization efforts, but also for us to improve efficiency and effectiveness in our business models and production systems. But also for China, this will be also mutually beneficial.
Na mafanikio ya China katika kupunguza umaskini na kukuza maendeleo ya vijijini yamekuwa mfano wa dunia, huku utalii wa vijijini ukiwa na mchango mkubwa katika kubadilisha vijiji maskini kuwa vituo vya uchumi vinavyokuwa. Mwenzangu Tom Wanjala anatueleza zaidi.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa utalii wa Umoja wa Mataifa, Liu Shijun, utalii wa vijijini nchini China umechangia kwa kiasi kikubwa kuondoa umaskini kwa kuunganisha kilimo na utalii. Kwa sasa China ina jumla ya vijiji 19 vinavyotambuliwa kama vijiji bora vya utalii na Umoja wa Mataifa. Maeneo haya yamekuwa vituo muhimu vya uchumi vinavyokuwa kwa kasi. Liu anasema kwamba vijiji vya utalii vya China vinaonyesha dunia jinsi ya kushinda umaskini na kuleta maendeleo ya vijijini.
中国呢，确实有经验，
China really has a lot to share. Countries just starting out in tourism as well as developing nations can learn a lot from China, and even developed countries can too.
包括 很多这个都是Tourism Village，就 叫最 佳旅游乡村，中国有世界全球这个减 贫脱贫、乡 村振兴，不管 你是大小还 是再发达，
Take the best tourism villages. China has 19 of them. They serve as global examples of poverty alleviation and rural revitalization. No matter the size or development level of your country, there is something valuable you can learn. If you're looking for a roadmap on how to do it, the blueprint is right there.
Kutambuliwa kwa utalii wa vijijini nchini China na sekta ya utalii ya shirika la Umoja wa Mataifa unaonyesha wazi mafanikio makubwa ya sekta ya utalii wa vijijini nchini humo. Mabadiliko haya makubwa si tu yameinua maisha ya watu wa vijijini, bali pia yameifanya China kuwa mfano wa kuigwa duniani katika kupunguza umaskini na kukuza maendeleo endelevu ya vijijini.
This all comes down to China's ongoing efforts to fight poverty and boost rural areas.
都有汲 取 的这个他怎么去做，创新 这 个发就。
As we know, over the past decade or so, the Chinese government has lifted nearly 100 million people out of poverty.
我 觉得呢，这也是这些年，去年我们在 云 南安吉搞 了第5 届最佳 乡村的颁奖 仪式，全球的获奖
So we have some fantastic case studies, like the Ajeki project in Yunnan and the sites in Anji. Beyond just enjoying the event, they were able to use their own eyes to see the real changes happening in rural China.
都 来到这里，他 们各种民族服装，高兴。他们 的高兴在 于呢，其实他们用个钱已经到现在如何 将这 个成 果更好的那我们到了乡村振兴。
We've already passed the stage of basic poverty alleviation. We have entered the era of rural revitalization. Now it's about how to build on that success and keep moving forward.
Watengenezaji wa magari wa China wanapanua uwepo wao kimataifa wa kupeleka mnyororo mzima wa thamani nje ya nchi. Watengenezaji wa magari wa China wanaongeza kasi ya kupanua uwepo wao kimataifa kwa kuwekeza katika mnyororo mzima wa thamani. Mkakati huo unachochewa na ukuaji mkubwa wa mauzo ya nje. Ronald Mutie anatufahamisha zaidi.
Watengenezaji wa magari wa China wanapanua kimataifa, sio kwa kuuza magari tu, bali pia kupeleka mnyororo mzima wa thamani na kujikita ndani ya masoko ya nje. Katika robo ya kwanza ya mwaka, China iliuza nje zaidi ya magari milioni 2.2, ongezeko la asilimia 56.7, na soko la nje sasa ni injini kuu ya ukuaji. Kampuni ya GAC ilirekodi ongezeko la asilimia 89 ya mauzo ya nje na inaendeleza viwanda, mitandao ya mauzo na mifumo ya nishati nje ya nchi.
现在的出海不 是简单的 产 品出海，叠加产品出海的基础上，产业的 出海以及 生态的出海。
Going overseas today is no longer just about exporting products. Building on product exports, we are advancing industrial deployment and ecosystem abroad.
在亚太里面，我们把泰国做成了一个标杆，包括制造基地、销售、能 源 生态、出行生态、产 品走出去，产业走进去，品 牌要走上去，业的出海以及生态的出海。
In the Asia-Pacific region, we have made Thailand a pacesetter, including the building of manufacturing bases, sales networks, energy ecosystems, and mobility services there to ensure that our products reach out, our industry settles down locally, and our brand goes high.
在亚太里面，我们把泰国做成了一 个标杆，包括 制 造基地、销 售、能源生态、出行生 态，产品走出去，产业走 进去，品牌 要走上去。
Chang'an Automobile pia nayo iliongezea kasi ya uwekezaji wake nje.
我 们加 快海 外设计研发、生产制造、营销渠道、物流运输等全产业链的关键环节。
We are pacing up the construction of key links across the full automotive industrial chain overseas, including design, research and development, manufacturing, marketing channels, logistics, and transportation.
2030年，我们计划建成80万辆的海外产能。
By 2030, we plan to achieve an overseas production capacity of 800,000 units.
Geely kupitia Lotus imeanza kuuza nje magari ya umeme yaliyotengenezwa nchini China kwenda nchini Canada.
未 来5年，我们还会 向全球 市场推出超过10 款的全新产品，覆 盖车型形式、不 同的能源形式。
Over the next 5 years, we will launch more than 10 new car models for markets worldwide, covering different segments, body styles, and energy options.
Nayo kampuni ya SAIC GM Wuling inalenga Asia ya Kusini Mashariki kwa mfano wa minyororo mitano, yaani uzalishaji, ugavi, mauzo, fedha na rasilimali watu.
也是已经 从中国 引入 了17家的供应商，后续 复制印尼的这个模式，逐 步拓展到整个东盟的其他。
We introduced 17 suppliers from China to Indonesia. Moving forward, we are to replicate this model and gradually expand it to other ASEAN markets.
XPeng na Seres nao wanategemea teknolojia ili kujiimarisha kimataifa.
By pursuing differentiation and technology-driven solutions, we can better achieve win-win outcomes with local markets. We hope to work with partners of the entire industry to jointly accelerate the deployment of more cutting-edge technologies in overseas markets.
Maonyesho ya magari ya Beijing mwaka 2026 yalifunguliwa Ijumaa na yataendelea hadi Mei 3 kama maonyesho makubwa zaidi ya magari duniani. Yamekutanisha zaidi ya kampuni 2,000 kutoka nchi na maeneo 21. Jumla ya magari 1451 yanaonyeshwa, yakiwemo magari mapya 180 yaliyozinduliwa kwa mara ya kwanza duniani, idadi kubwa zaidi katika historia ya maonyesho hayo, pamoja na magari dhana 71.
Na kwenye sehemu yetu ya Fahamu China leo, wasimamizi wa masoko wanasema hali ya usalama wa chakula nchini China imeendelea kuwa tulivu, huku vyakula vikuu kama mchele, unga na maziwa vikidumisha ubora wa juu wa miaka 5 mfululizo. Sasa Zakia Peng anatufahamisha zaidi kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Wasimamizi wa soko wameripoti kuwa hali ya jumla ya usalama wa chakula nchini China imeendelea kuwa tulivu, huku vyakula vikuu vya nafaka kama mchele, unga na bidhaa za maziwa zikionyesha ubora wa juu kwa mwaka wa tano mfululizo.
Kwa mujibu wa ofisa wa idara ya kaunti za soko katika mkutano na wanahabari mjini Beijing mwishoni mwa mwaka 2025, wageuzi wa usalama wa chakula walifanya ukaguzi wa ghafla kwa bechi milioni 6.18 za bidhaa. Kati ya hizo, karibu bechi 100,723 hazikukidhi vigezo vinavyotakiwa na kuwakilisha kiwango kisichoendana na kanuni cha asilimia 2.79. Katika vipengele vikuu 39 vya sampuli za vyakula vilivyokaguliwa, vipengele 24 vilidumisha kiwango kisichoendana na kanuni kwa chini ya asilimia 1. Bidhaa muhimu za manunuzi ikiwemo mchele katika asilimia 0.17, unga katika asilimia 0.01, mafuta ya kula asilimia 0.66, nyama katika asilimia 0.52 na bidhaa za maziwa katika asilimia 0.08 vimeendelea kuonyesha kudumu kwa kiwango cha chini kisichoendana na kanuni kwa mwaka juzi. Pia maziwa ya watoto wachanga yamedumisha ubora kuendana na kanuni kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 99.95 kwa miaka 4 mfululizo na kuakisi ubora endelevu wa juu katika sekta hiyo. Licha ya ugunduzi huo, mamlaka zinaimarisha usimamizi katika maeneo mawili ya ngazi ya juu: vyakula mashuleni na vyakula vinavyouzwa kupitia majukwaa ya matangazo ya moja kwa moja mtandaoni. Kwa mabwalo ya shule, kanuni mpya zimeweka vigezo vya juu zaidi kuliko kwa taasisi nyingine zinazotoa chakula kama vile mabwalo ya maofisini na kwenye jamii. Pia idara tano za serikali ikiwemo Wizara ya Elimu kwa sasa zimeamuru ukaguzi wa pamoja ufanyike japo mara moja kwa muhula, ukihusisha maeneo kama usimamizi wa bajeti na operesheni za usambazaji wa chakula ili kutambua kwa haraka na kukabiliana na matishio.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Na mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja Kichina.
第五课，我6岁。
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
岁。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
多。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
大。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
也。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili.
Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali jibu sahihi kuendana na swali.
你几岁？
Ipi ni sahihi?
第二个，我6岁。
认识你很高兴。
第一个，认识你很高兴。
你哥哥多大？
第一个，我哥哥12岁。
你是哪国人？
第二个，我是中国人。
你家有几口人？
第一个，我家有4口人。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
Kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.